Hali gani mtazamaji wa Jamvi Online TV, leo uko na mimi Sport Lady Lestuta Kayombo. Leo tumeamua kutembelea kijiwe fulani hivi, kijiwe cha hapa sokoni hapa Magomeni, nyuma kidogo na ofisi za mkuu wa wilaya wa Kinondoni. Leo katika kijiwe cha kimichezo tumeamua tutembelee maeneo haya ili tuweze kupiga stori mbili tatu tukiwa na mashabiki wa timu mbalimbali. Kwa kuwa leo kutakuwa na mchezo kati ya KMC dhidi ya Biashara United. Leo mimi niko hapa na mpenzi shabiki kindakindaki kabisa wa KMC. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alex.
Hapa wewe labda unajishughulisha na nini?
Hapa najishughulisha na kazi ya bodaboda.
Aha. Tunaona KMC wametoka kupata ushindi dhidi ya Gwambina FC, wamepata ushindi wa goli 3-0. Je, unaonaje mchezo unaoenda kucheza leo kati ya KMC dhidi ya Biashara United kule mkoani Mara, ikiwa mwaka jana msimu uliopita kwamba mlikula goli 4 mkiwa pale uwanja wa Karume kule mkoani Mara?
Leo mchezo utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu sana. Ila kati ya suluhu au suluhu yoyote, lakini mchezo mgumu.
Kwa nini wewe unaona mchezo utakuwa ni suluhu yoyote? Kwa nini usiwe kwamba ni ushindi wa pointi 3 ikiwa nyie mna kikosi kizuri sana, kwa sababu mmeshinda mechi 4 mfululizo kabla mjaanza kuingia katikati hapa, kutokana na sababu mlitoa sababu ambazo ziliwafanya kidogo mkawa kama mmelega. Sababu moja wapo ilikuwa ni kocha wenu kuzuiliwa kutoshiriki hizo mechi, lakini sasa hizi tumeona kocha karudi, tumeona matokeo yamepatikana. Kwa nini wewe useme kutotokea suluhu yoyote na sio mpate pointi 3?
Wote wako vizuri na wamesajili, wale wamesajili katika kuangalia wachezaji wao katika mechi walizocheza, tunaona mchezo wanavyokutana, mchezo ni mgumu.
Unamzungumziaje mshambuliaji ambayo anaitwa Lusajo? Wewe kwako unamuonaje kwenye timu yako?
Lusajo mchezaji mzuri, anajua kufunga, anajua kucheza. Lakini kule nako wanapoenda kucheza mara kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo wote wako vizuri.
Mpenzi mtazamaji wa Jamvi Online TV, nilikuwa hapa na shabiki wa KMC. Leo tena kuna mchezo wa Young African dhidi ya Gwambina kwa mara ya kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Gwambina wanakutana na Young African, lakini ni kwa mara ya pili kwa sababu walishakutana kule kwenye Azam Federation Cup na goli pekee ambalo lilifungwa na Yanga lilifungwa na Niyonzima. Tutafuta huyu hapa, nimempata. Niko hapa na kaka yangu, baba yangu hapa, yeye ni shabiki kindakindaki kabisa wa Yanga. Mwananchi mwenyewe anakwambia. Habari yako?
Safi dada, kwema.
Kwema, shikamoo.
Haya, marahaba, kwema.
Kwema kabisa. Tunaona ni kwa mara ya pili mnakutana na ni kwa mara ya kwanza kwa ligi la Tanzania Bara. Je, mliwafunga wale kwenye Azam Federation Cup, goli pekee ambalo lilifungwa na Niyonzima, na leo mnakutana nao tena katika uwanja wa Gwambina kule Misungwi. Mnaenda kukutana na timu ambayo kikawaida kwangu mimi naiona ni nzuri, haijawa mbaya sana. Wewe unaona ni mchezo wa aina gani huu mchezo leo unaoenda kutokea?
Ni kweli mchezo mgumu kwa kweli, Gwambina ni wazuri, lakini Yanga ni zaidi. Umeona eh? Na mimi na uhakika tutashinda hii mechi.
Ikitokea kwa mfano, najua akili za mashabiki wengi wa Yanga zimeelekezea pale tarehe 7 uwanja wa Mkapa kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao wa jadi. Kwa hali sio kawaida tunaweza tukamwona kocha akiwapumzisha baadhi ya wachezaji. Inaweza ikatokea hivyo ili tu wale wachezaji waweze kupata nafasi ya kucheza ile dabi ya Kariakoo ili wasiweze kupata aibu kama walioipata kwenye Azam Federation Cup ya goli 4-1. Wewe hii unaionaje, kwamba unaona ni sahihi kwamba kocha akiwapumzisha baadhi ya wachezaji ili waweze kucheza kwenye dabi ya Kariakoo na sio kwenye mchezo wa leo, kwa sababu mashabiki wengi watatamani kuona dabi wanashinda kuliko hata mchezo wa leo?
Uwaga kwanza sisi kama wananchi. Na kwanza mechi ya leo. Umeona eh? Sio mechi ya Jumamosi, kwanza ya leo. Pointi 3 muhimu kwanza. Alafu taangalia mechi ya tarehe 7. Hiyo kwanza ipo mfukoni kwanza hiyo.
Kwanza ya leo tutapambana.
Kwako binafsi unaweza ukasema mechi ya leo, lakini tukizunguka huko mitaani akili za mashabiki wengi wameangazia hiyo mechi ya tarehe 7, wakisahau kwamba mechi ya leo ni muhimu, kwa sababu mimi naamini kocha mzuri ni anaangazia mechi ya leo kwa sababu yeye anahitaji pointi 3, na nikiangalia Yanga wanacheza mchezo wa kisayansi sana, mchezo yani wanacheza mpira wa kisayansi kwa sababu wao kwao hawachezi mpira ule kuonyesha mpira biliani wala nini, kwao muhimu ni pointi 3 kuliko kuonyesha uwezo uwanjani. Wewe hili unalizungumziaje?
Ni kweli Yanga anacheza sio pia biliani, nasema pia magimbi. Umeona eh? Sisi wananchi pia magimbi, lakini shughuli naiona. Kagoli kamoja tunatulia. Kamoja tunatulia. Umeona eh? Lakini cha muhimu yani pointi 3 kwanza. Wewe waache wacheze pia biliani, si pia nini, watajua wenyewe. Si pointi 3 tu.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa Gwambina?
Mashabiki wa Gwambina wajiandae leo.
Kwa hiyo leo unaenda kumuua.
Yaani kipigo tu.
Nilikuwa hapa na kakaangu mshabiki wa Young African. Tupo pale pale bado kipande hiki cha Magomeni manispaa ya Kinondoni. Bado tupo na mashabiki wengi wengi hapa. Samani babangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Isaninga, ni shabiki wa Simba. Kindaki.
Nimekutana na shabiki wa Simba hapa. Vipi, unazungumziaje mechi ya leo kati ya Yanga pamoja na Gwambina? Wewe huu mchezo unaonaje?
Mbona Yanga walaini tu? Yanga wanakaa.
Yanga anakaa, lakini ukifikiria mpaka saizi hajapoteza mechi yoyote, japo wanaenda mwendo wa goli moja moja, lakini ni kikubwa watu wanachoangalia ni point na si magoli. Utasemaje kwamba Yanga ni walaini wakati mpaka sasa Yanga hajafungwa mchezo hata mmoja?
Unajua nimezifuatilia mechi zao zote na nazijua mechi zao zote. Yaani wanarukaruka tu. Wanarukaruka tu.
Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Wewe hili unalionaje?
Mimi nakwambia hivi, mimi nawasubiria kwa Mchina au kwa Mkapa. Hawa. Mimi nachinja.
Kwa hiyo kile kipigo cha 4 cha msimu uliopita unasema kitarudi tena?
Yaani dadangu usinikumbushe. Usinikumbushe, hawa wanapiga 6, 5, yani kama kawaida tu.
Umesahau lile moja.
Goli moja lile si walitotea mpira wa tuta.
Haya, nimekutana hapa na shabiki huyu wa Simba, yeye anajinadi, anasema kwamba Yanga ni waraini na yeye anawasubiri pale kwa Mkapa au kwa Mchina kwa madai yake. Anasema Yanga wanarukaruka, lakini Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Habari yako kakaangu?
Salama sana.
Mzima?
Sana sana, mshukuru Mungu.
Unaitwa nani na mshabiki wa timu gani?
Mimi bwana naitwa Saidi, wengine wananiita Side Boy. Mimi ni mshabiki wa Yanga Africans.
Unauzungumziaje mchezo wa leo kati ya timu yako na timu ya Gwambina? Kwa sababu wewe nakumbuka msimu uliopita mlifunga goli moja na goli ilifungwa na Niyonzima, na mechi iliyopita Niyonzima hakuweza kuhudhuria kwenye mechi kwa sababu alikuwa anaumwa malaria. Je, unahisi kwa usajili huu ambao Yanga wamefanya wanaweza wakashinda dhidi ya Gwambina?
Sana sana. Yaani ushindi upo sana, yani usio wa kuuliza yani. Gwambina anakaa mapema sana.
Mshabiki gani ambao unamkubali? Sorry, sio mshabiki, ni mchezaji gani wa Yanga ambao unamkubali sana?
Hawapo wengi tu. Yaani sasa hivi usajili waliofanya bwana ni uhakika. Yaani wote wazuri yani. Yaani kuanzia nyuma namba 1 mpaka mbele yani. Maana hapa tuna Mukoko Tonombe, hapa tuna Tuisila Kisinda. Bwana tuna mtoto anaitwa Kalinyo, hatari sana. Mashuti ya mbali huyo. Hata kuna jamaa mmoja pale anaitwa Michael Sampo. Ana kichwa kama ndoo. Yaani mpira ni kichwa chake yani hata mguu unasubiri. Sio mchezo. Kwa bwana mimi ninachokizungumza ni kwa mechi ya leo. Mapema sana. Sasa tuweke magoli mengi. Mpira gimbi, mpira ogo yani. Au sana. Au wanapiga biliani, wao acha wapige biliani. Sisi mpira gimbi, mpira ogo. Ngula ngula yani.
Hizo ni tambo za Hawaii wakongwe mabingwa wa kihistoria Young African. Labda cha mwisho tuweze kumalizia, ni kitu gani ambacho unatamani kuwashauri viongozi na wapenzi wa klabu wa Yanga?
Mimi viongozi wa Yanga na kwanza nawashukuru sana kwanza kwa usajili waliofanya mzuri. Pili kabisa cha kuwashauri bwana, naomba yani ninachokiomba mimi yani timu endelee kuimarishwa kama kawaida. Tumshukuru huyu kocha wa kimataifa Cedric Kaze, naona mazoezi yake sio mchezo. Yaani vijana sasa hivi wanaiva yani. Hataki watu mdobedo mdobedo yani. Wote sasa hivi wanafanya mazoezi ya uhakika. Kwa hiyo tunaamini hata hiyo tarehe 5 tarehe 7 hiyo tukutana na wao Msimbazi Center. Mapema sana. Watu tunawakoga tu yani. Yani watu tunaolaza mapema. Wao wacheze mpira biliani, sisi mpira gimbi kama kawaida yetu yani.
Hizo ni tambo za hawa wakongwe Yanga African. Bado tutaendelea kuzunguka na nipo na kaka yangu hapa. Samani kaka, unaitwa nani?
Naitwa Harun.
Anodi, we ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mwananchi mmoja,
Ni mwananchi. Mimi sitaki tu ukiachana na mwananchi, ni timu gani nyingine ambayo unaikubali?
Kwa hapa Bongo au? Labda nilikuwa naikubali Lipuli, lakini sasa hivi imeshuka daraja, lakini Lipuli nilikuwa naikubali.
Wewe ni mkazi wa maeneo gani?
Ni mkazi wa Mapipa Magomeni.
Magomeni. Yeah, si wilaya Kinondoni. Wewe unaizungumziaje timu yako ya manispaa KMC?
KMC kwa sasa hivi wako vizuri, wana moto, japo inatakiwa kuna some marekebisho wayafanye, lakini wako vizuri.
Wewe unaona wapi na wapi ambapo hakuna marekebisho?
Sasa ukiangalia safu ya ushambuliaji naona kama haijatimia vizuri, lakini inatakiwa tu wafanye marekebisho kidogo, waongeze.
Mi nadhani watu wa KMC watakuwa wamekusikia, viongozi watakuwa wamekusikia, naamini watafanyia kazi. Hata mi naona wameanza kulifanyia kazi kwa sababu walishinda mechi 4 mfululizo, wakaja hapa katikati wakalegea, lakini saizi naona wamerudi kwenye ramani. Ulikuwa na mimi Sport Lady Lesuta Kayombo aka Mkimbizi from South. Kutana na mimi tena kesho kwenye kijiwe cha kimichezo. See you again.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.